Serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 400 kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika jimbo la Nyamagana jijini Mwanza. Mbunge wa jimbo hilo Stanislaus Mabula amesema fedha hizo zitatumika kutekeleza miradi mikubwa kama mradi wa maji Butimba, ujenzi wa barabara za lami pembezoni mwa mji na miradi mingine ya kimkakati inayolenga kuboresha maisha ya wananchi. Mabula amesema pia kwa upande wa miundombinu, jumla ya shilingi bilioni 11 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa madaraja mawili, daraja la Mabatini linalogharimu zaidi ya shilingi bilioni 6 na daraja la Mkuyuni linalogharimu zaidi ya shilingi bilioni 5. Miradi hii inalenga kupunguza changamoto za usafiri na kuchochea maendeleo ya kiuchumi katika jimbo la Nyamagana.
Na maneno mengi ya kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema hapa, kati ya trilioni nyingi ambazo mkoa wa Mwanza umepata, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Nyamagana peke yake tumepata zaidi ya bilioni 400 na milioni karibia 13 na ushiriki, na matokeo ya kazi hizi yanaonekana kwa macho. Na jana wewe ni shahidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna watu walikuwa wanalia kwenye kikao chako juzi kwamba kwa nini nyinyi mjini tuna sisi wengine hatupati. Lakini la pili ni swala la barabara. Tuna zaidi ya kilomita, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, za barabara 1020, barabara ambazo zinapitika kwa kiwango kizuri, nataka nikuhakikishie hazizidi 35%. Lakini kipindi cha Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndio kipindi pekee kwa miaka 4 leo kupitia TARURA, yuko hapa Injinia Kishaka, tumepata zaidi ya bilioni 20, jambo ambalo halijawahi kutokea, na hili limetusaidia kuanza kujenga barabara za lami pembezoni ya mji. Na huku leo ni imani yetu kwamba tuliamua kwa dhati kwenye kikao chetu cha baraza la madiwani tuanze kidogo kidogo, badala ya kuparua barabara kilomita 1 tunaweza kujenga kiwango cha lami mita 500, tukafanikiwa, tukaenda mbele zaidi. Kwa kutumia utaratibu huo tumejenga zaidi ya kilomita 30 ambazo ni zinatokana na mapato ya mfuko wa barabara, wadau na halmashauri yetu wenyewe kupitia mamlaka ya TARURA. Tunafahamu tunazo changamoto nyingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kama kwenye kilomita zaidi ya 1020 tuna barabara za lami zisizozidi 40%, tafsiri yake bado tuna changamoto. Lakini kupitia mapato mbalimbali, mfuko wa jimbo, kupitia ile tozo ya mafuta, tumejenga barabara za mawe, tumejenga barabara za zege, na sasa hivi tunaendelea kujenga vidaraja vidogo vidogo ambavyo vilikuwa ni kero kubwa. Madaraja yetu mawili, daraja la Mabatini na daraja la Mkuyuni, ni madaraja ambayo tumeyasemea sana, yamekuwa yakileta maafa kila wakati. Nitumie nafasi hii tena kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepata bilioni 11. Bilioni 5 zinajenga daraja la Mkuyuni litakalokuwa na matoleo yake mita 15, na daraja hili mkandarasi wake anayeshughulika nalo ni Jasie Company Limited, na hivi tunavyozungumza ameshaanza mobilization, yuko karibia 5%. Lakini daraja la Mabatini ambalo litagharimu shilingi bilioni 6, mkandarasi wake ni Nyanza Road Works, ameshapewa kazi, yuko kazini zaidi ya 5%, anaendelea kukusanya vifaa ili aweze kujenga daraja hili. Na sio hivyo tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia, tunavyozungumza tenda ya barabara ilishatangazwa na imeshafunguliwa ya njia 4 kutoka mjini kati kwenda Usagara, kupitia Igogo kwenda Buhongwa, kwenda Nyegezi, kwenda Mkolani, kwenda mpaka Usagara. Ni imani yangu kwamba tenda mkandarasi atakapopatikana na kwenye mpango uliopo ni barabara hii ianze, hata kama itaanza kidogo kidogo. Kwa hiyo tunamwombea sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, anayetupenda sana watu wa Nyamagana, tuendelee kupata fedha na aendelee kututazama kwa jicho la pekee yake. Swala la maji limekuwa ni kilio chetu na tumekipigania kwa muda mrefu. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio vibaya, mimi wanawaambia kwamba mkoa wako wa Mwanza ukienda Magu wanalia maji, ukienda Ilemela wana changamoto za maji, ukienda Misungwi wana changamoto za maji, ukienda Sengerema, ukienda hata kule Buchosa, kote kule wanazo changamoto za maji.
Na hata hiki chanzo tulichonacho hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunachotamba nacho leo tulikuwa tunakutana kukipata, lakini tunamshukuru Mungu, inshallah jicho la Mheshimiwa Rais kama ndugu yetu Kame amesema likaanguka kwa mtoto wa mjini Nyamagana, tukapata neema na leo tunaendelea kufurahia.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amewahimiza wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiepusha na nongwa na fitina, akisisitiza kuwa mshikamano na uwajibikaji ni nguzo muhimu kwa maendeleo endelevu kwa chama pamoja na jamii kwa ujumla.
Mkutano wa aina hii una faida nyingi, lakini faida ya kwanza ya mkutano huu dhamira yake ya kwanza ni kukijenga Chama cha Mapinduzi. Katika ujenzi wa Chama cha Mapinduzi yako mambo mawili ningependa niyaseme. Ujenzi wa Chama cha Mapinduzi, unapozungumza ujenzi wa Chama cha Mapinduzi, kuna ujenzi wa chama ndani ya chama chenyewe. Kwanza kwa kuongeza idadi ya wanachama, lakini pia kwa kufanya vikao vya chama. Mkutano huu mkuu ni kikao muhimu kabisa cha chama chenye nia ya kukiimarisha na kukijenga Chama cha Mapinduzi. Lakini mkutano huu pia una umuhimu mkubwa kwa sababu ujenzi wa chama hauwezi kukamilika kama ilani ya uchaguzi iliyoahidiwa kwa Watanzania, iliyoahidiwa na chama chenyewe cha Mapinduzi, iliyoahidiwa na mgombea urais wetu, iliyoahidiwa na mgombea wa ubunge, ahadi za madiwani hazitaweza kujadilika, kujadiliwa na kuona namna gani zimetekelezwa katika maeneo yao. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Mabula, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Tatizo letu sisi viongozi na wanachama ni kufanyiana mizengwe. Tatizo letu sisi viongozi na wanachama ni kuwekeana nongwa. Tatizo letu sisi viongozi na wanachama, hususan viongozi, ni kuangalia maslahi yetu binafsi, lakini sio maslahi ya chama.